Asalamu alaikum. Niletee mtu mwenye amezunguka amechoka. Nataka tu mtu mwenye amezunguka amechoka, kwa sababu wewe mwenye hujazunguka, ukaenda kwa waganga, ukaenda kwa wapi, ukaenda hapa, ukaenda hapa, kama haujachoka hauwezi ukajua kama mtu uchoka, pesa zinakuliwa na mashida zako zinabaki pale pale. Unaenda kwa huyu anakuambia mimi ndio mkali wao, unaenda kwa mwingine anakuambia ndio kiboko yao, unaenda kwa mwingine anakuambia mimi ndio limama lao. Watu wanajisifu lakini hakuna kitu wanafanya. Leo nataka ujifundishe. Tulisema unajifundisha kujitengenezea cleansing zako ama rituals zako na maombi, na vitu zako zinaenda kukua biidhni la. Na ukumbuke vitu zozote zenye tutatengeneza hizi kama tutatumia tukitumia vitu za visuna ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia, ukumbuke ni maombi tunategemea, inaenda kutufungua vifungo zetu, inaenda kututoa nuks, inaenda kututoa balaa na inaenda kututengeneza. Hiyo uweke hapa kwa kichwa, usifikirie hizi vitu ndizo zitakufa, zitalete magic, hapana. Kwa hivyo tukitumia hizi vitu tutahitaji kutia maombi hapa, ndio hiyo maombi iende iweze kufanya kazi. Je, uko tayari? Unaweza ukachukua kalamu na karatasi kama uko tayari, na video kama itakuwa mrefu, kama itaishia kwa TikTok, tafadhali click YouTube channel yangu kwa bio, angalia, uende YouTube ama unitafute Zamzam Rehema ukuje umalizie hii video. Nyi wenyewe ndio mnasemanga video ni mrefu, nitafanya nini mimi? Mnasemaga sina akili, sifiki kwa point. Sasa siwezi nikafika kwa point na video ni fupi, sijui kufika point mimi. Hii ni maganda ya isungwa. Usilete dharau. Hii ni maganda ya machungwa imekaushwa. Hii inaitwa ward. Hii inaitwa ward. Hii waridi. Ward na Kiarabu ward. Waridi. Rose, sijui inaitwa waridi ama ni rose. Rose ndio huyu. Huyu sijui kama ni rose ama ni waridi ndio huyu. Huyu ni uwaridi. Sasa amechomwa na jua, amemwagika na yeye anamwagikanga ni kama nini ndio wanatoka. Kuna video yangu niliwaambia kuhusu uwaridi na wanaume. Niliwaambia na shetani apendangi kitu inapendwa na wanaume. Hii ndio waridi. Nimeivuruga ndio ilikuwa inatoka. Uwaridi. Inaitwa na kizungu inaitwa nyenolo, nimesahau. Hii ni rose flower. Sawa. Hii ni chumvi ya mahiga. Hii ni chumvi ya mawe. Hii ni chumvi ya mawe tena nyeupe, na kama uko na ile Himalayan salt ni sawa, bora iwe ni chumvi ya mawe. Nataka tu mwanamke mwenye, mi nataka tu mwanamke mwenye anasumbuka kwa ndoa yake na ametafuta ndoa amesumbuka. Ametafuta ndoa amesumbuka na anahangaika kwa ndoa yake, amekosa mvuto, amekosa amani kwa ndoa yake. Ndoa tunajua ni kubembeleza, ndoa haitaki ujeuri, ndoa haitaki kichwa, ndoa haitaki mtu mwerevu, na ndoa haihitaji masomo. PhD zako hizo unachauga huko nje, ualimu wako, uaskari wako, uprofesa wako wowote unachanga nje. Ukiingia kwa ndoa unakuwa baba na mume. Sasa wewe ukipeleka professionals zako kwa ndoa, ndio maana unahangaika. Baby daddy wamekuwa wengi na wa baby mama wamekuwa wengi. Na guys, wacheni wache kuwadanganya tusichana na tuvijana. Kwa hii life ukifikisha baby wangapi? Wawili. Ama ufikishe mami meta wa mami da, mami baby wawili, my friend, kwisha. Neema zinakuwa zinapunguka. Uta work hard, utatafuta mchumba utakosa, utatafuta mke bwana utakosa. Ya, kwa sababu kila mtu unaenda ukilala na yeye, unaenda ukibadilisha nguvu, unaenda ukiokota Vifungo kwa ule mtu na hujui kwao na mababu za kwao na ni vifungo gani na kasi gani ziliachwa kwao. Sasa huyu mtu umemchukua, umemchanganyisha damu, sasa mumechanganyisha. Hakuna. Angalia tangu upate watoto, kama ulipata kwa upande ambao hukuwa sahihi, angalia the more uko na baby daddies, the more uko na baby mummies, angalia tu maisha yako inakuwa ngumu, kwa sababu watoto wanataka majukumu, watoto wanataka haki yao, na ukinyima wale watoto haki yao, unakuwa mwenye pia unakosa baraka. Sawa? Kama umejipata na hii hali kama sisi, usi nini, tengeneza sasa usipate second baby daddy ama baby mommy. Tengeneza mwenye utapata awe ni wa kudumu. Awe ni wa kudumu. Kufanya kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Na mkiingia kwa maandiko ya Mwenyezi Mungu, najua mshaanza sasa kuchoka juu mshaanza kutaja Mwenyezi Mungu na mnatarajia mpone na mtakangi Mungu akitajwa. Mwenyezi Mungu ndio maana anatuambia tusikaribie zinaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua madhara ya zinaa. Wewe Mkristo ndio unaambiwa uache usherati juu Mungu anajua madhara ya usherati. Sasa hapa sasa ndio nataka sasa. Hapa sasa ndio nataka utege masikio, ndio hii kitu iende ikakusaidia. Hizi vitu tatu zinafaa kuchanganishwa. Hii tunatengeneza orange blossom, itawa blossom, orange blossom, orange peel, orange blossom, na tunaweka hizi vitu zote. Niambie itakuwa namna gani? Niambie wewe mwenye unakosa mvuto hata wa kazi, unakosa, unakuwa na rejection. Tunaenda kutafuta kutengeneza dawa ya rejection. Nitafutie pan nyeupe, nitafutie not nyeupe, nitafutie pan. Alafu hii nisagie ikue unga. Saga hii haraka ikue unga. Hii ikue unga. Sasa tunaenda haraka haraka. Hii isage ikue unga. Wingi wa venye unataka hiyo ni sawa. Sawa. Alafu hii nenda usage zote pamoja. Sawa. Hii maganda ni imekauka na hii yote saga pamoja. Hii inaweza ikakuwa imekauka ama haijakauka. Hii waridi, hii jasmine, inaitwa jasmine. Jasmine leaf and orange peels and sea salt and itawata ino rose flower, rose flowers. Hii chumvi na hii ikisaga, ukisaga, wacha tuweke chini ndio mikono isichoke sana. Ukishaisaga eka kwa moto kwa pan. Sawa, tumesema maganda ya machungwa yenye imekauka na chumvi ya mawe, enda uweke kwa pan. Grind, ipike hapo kwa pan. Tafadhali ipike mpaka ibadilishe kala ikue brown. Sawa, ikue brown. Ikishakuwa brown, ichukue. Anza kufanya visomo zako. Hapa ndio niliwaambia maombi ni lazima. Manake sasa tusipoweka maombi tutasaidiwa na vipi? Niliwaambia gari kama ina mafuta, hata kama gari ni mpya haiwezi katembea. Sasa hizi dawa zetu zitakuwa dawa namna gani bila maombi? Sasa hapo ndio tunahitaji maombi. Chukua usomee maombi Aya Kursi mara 7. Na guys, nikisemanga hizi aya, watu wengi hizi aya maybe hatujui. Ile aya unajua, ile maombi unajua, ile maombi unajua ni dawa. Maombi yoyote yenye wewe unajua, kwa sababu kwa roho yako wewe ndio unajua, haujui ingine isipokuwa hiyo. Ile maombi unatumianga ukiomba, hiyo ndio utatumia. Siko kwa pan na si ni moto. Unaomba mara, unaomba every verse, unaomba, unapuliza, unaomba, unapuliza, unaomba, unapuliza. Yote maombi yote upulize hapo kwa hiyo chumvi na hiyo maganda ya machungwa mara saba saba. Kwa hivyo utakuwa na muda. Ukishamaliza, nia yako ilikuwa ni ya mme, kazi, mvuto, wherever you want. Tia nia, omba Mwenyezi Mungu na ukuwe na imani thabiti. Mwenyezi Mungu atatenda kwa wakati wake. Inaweza kuwa sio leo, sio kesho. Inaweza kuwa ni next year but one.
Utaanza kuona milango ikifunguka ya kazi, ya ndoa, lakini hii tulikuwa tunafanya ya ndoa na mtu mwenye anasumbuka kwa pale kwa ndoa yake. So umemaliza sasa kuweka maombi. Sasa ukishaweka maombi hatunanga wasiwasi sasa. Sasa ukishaweka maombi tushakuwa marafiki sasa, sina hata mimi wasiwasi. Sawa? Irudishe kwa moto tena. Rudisha kwa moto. Wacha hiyo maombi ichanganyike na moto. Iweke kwa moto tena. Ukishaweka kwa moto, si hii maganda, hii rose, unaweza ukakuwa na rose water. Sawa, unaweza ukakuwa na rose water ama uwaridi. Hii uwaridi blossom, sijui inaitangwa aje namna gani, unaweza ukanunua pia kwa duka. Sasa mimi nawafundishanga kujitengenezea, manake hizi vitu uko nazo pale nyumbani. Kama utakuwa na hiyo maji ya uwaridi, inakanga rose water. Kama hauna maji ya uwaridi, enda utafute rose water. Kama hauna rose water, enda uchukue Zamzam water. Zamzam water. Ukishachukua Zamzam water, eka pani pale chini. Sasa sijui kama hiyo pani ni yako ama sio yako. Juu manake kama sio yako, sasa watu watasema, ai, wanafanya nini? Chukua uweke mahali pengine. Na ujue chumvi ni moto kwa sababu tunataka hiyo drop. Alafu ukimaliza sasa ni kama kujifukiza. Si wamama mnajifukizanga mnajua. Chukua kinguo chako hivi juu, alafu kama ni kama umetanda mala kidogo. Venye tu mnajifukizanga. Sawa? Hii ni ya chini. Kwa hivyo utaigawanisha mara mbili. Guys, mimi siku nitapata bwana hizi vitu nitamfanyia malimbwata. Hey, Mungu amsaidie. Ukiweka pale katikati venye tunajifukizanga. Sawa, unaweza ukaweka kwa ile kitu ya ile bana. Ya, hiyo hata ndio mzuri juu mimi karibu nikwambie uweke tu kwa pan. Hiyo pan sasa watu watafikiriaje ukiweka katikati ya miguu, alafu unamwagilia ile. Si chumvi ni moto. Si hizo mapills ni moto. Ukimwagilia ile tone ya rose water ama Zamzam water, hiyo buhuru, hiyo moshi inaanza kukucleanse. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Wewe mwenye uko na mchumba na mtafungwa hamtaoana. Sijui kama unanielewa. Hiyo moshi inaingia. Unajua ile ni moto kabisa. Chumvi inahifadhi moto. Manake chumvi ni fire. Una drop either rose water ama hiyo orange with the hiyo blossom ukinini. Hiyo ni maji, ni kama rose water. Ukiiweka kwa tone kwa ile chumvi inatoa hiyo mvuke, inatoa moshi. Sasa huo moshi unakucleanse huko chini. Mashetani wenye walikufunga kizazi chako, upati watoto, mume wako hapati ladha, mume wako ana matamanio yako, mume anakuchukia, itawata hiyo rejection yote inaisha. Sasa tunakuja huku juu sasa. Chukua, hata kama imepoa, ipashe moto. Sasa vitu kama hizi zinatakanga ukiwa kwako. Si ukiwa uko huku kwa wenyewe utaambiwa utaeleweka. But kuna watu wanajua hizi vitu, but hakuna mtu anaweza kupatia ruhusa ya kufanya hizi vitu kwake juu ya wivu tu, wivu. Hakuna kitu kingine, wivu ndio inafanyanga. Utachukua blanketi ama kama sisi wenye tunajifunganga hizi vitambaa, unaingiza huku, unajifukiza. Unaweka, oh, sasa utakuwa unaweka hiyo maji alafu unaingiza huku haraka. Inatoa hiyo moshi. Unajikeleza, unajicleanse, ukijitamkia maneno mazuri, Mwenyezi Mungu nipate mume wa heri, mume mwenye, ambia Mungu ule mume unataka, alafu sasa Mungu atakuchagulia bora zaidi ya mwenye ulikuwa unataka. Ambia Mungu akupatie, kama unataka mwanaume yukoaje, ambia Mungu, hiyo ni siri yako. Ambia Mungu, mimi naambianga Mungu anipatie mwenye ako na tupesa pia kidogo, kwa sababu tusianze zero. Maisha sasa miaka yetu imeenda, hatutaki tupatane watu wana zero zero, tunataka tupate yeye nipate niko na changu na mimi nimpate ako na chake. Si ati na nyinyi wanawake mnasema tu nataka mwanaume mwenye pesa na wewe una pesa. Lazima ukuwe na zako plus zake.
Na juu mko na watoto, itakuwa ni rahisi maisha kuendelea. Unaona? Si tu unataka mwanaume mwenye hela na wewe hauna chochote, unataka mwanaume ana gari, babako hajai miliki gari. Hapana. Kama unataka mwanaume ana gari, kwenyu lazima kuwe kuna gari. Kama unataka mwanaume mwenye gari, hata wewe kuwa na yako. Na yeye akuwe na yake. Lakini kama wewe hauna, si hata yeye anaweza kuwa hana. Si dhambi na sio vibaya. Unaweza kuolewa na mwanaume mwenye unataka. Ukitaka mwenye pesa, omba Mungu akuletee ready made. Ukitaka wa kuanzia naye chini, ukifika katikati ya kunyonge, ni venye unataka juu wanakuanga hivyo, mnaanza chini, akifika katikati anakunyonga ukufe, aachwe na mali. Mimi ndio nasemanga ni heri tu nipate mwenye ako na pesa na Mungu nilikuomba. Mwenye tu ako na pesa kidogo, sikuwe ni nyingi. Mwenye tu anaweza kanimudu kuninunulia kitambaa kama hii nikitaka, namwambia mume wangu leo nataka kitambaa, ananinunulia. Mimi si ati ni pesa nyingi mimi nataka. Hizo tu kidogo. Mnaona sasa watu wangu? Hizi nitazinini, hii waridi nitaiweka kwa mafuta. Mliona nilitengeneza mafuta ya waridi ya coco, ya nini? Ya olive oil. Si niliwaonyesha? Si ati hizi ni vitu zenye siwaonyeshangi. Zile vitu naweza nikatengeneza, mimi urisk niwaonyeshe. Unaona, mi urisk. Mi sio kama wafanyikazi wengine. Mi urisk. Mi ni mtu wa kurisk. Na Mungu ananiokoleanga. Saa zingine nateteshangwa, saa zingine napitia challenge, but mi ni mtu wa kurisk. As long as najua sifanyi kitu mbaya, mi lazima niwaonyeshe. So, enda ufanye hivyo, tia maombi, kuwa na tabia mzuri yenye pia itamfurahisha mume mzuri. Na mume wako kwa nyumba pale, angalia ni wapi umeharibu, angalia pia wewe ni wapi unakosea na ule mume, ndio maana maybe ana zile tabia ako nazo. Rekebisha kwako ndio uweze kumrekebisha mume wako. Kama pia uko na makosa na yeye ako na makosa, itakuwa ngumu sana kurekebishana, na the end of the day ile ndoa itasambaratika. Na ikisambaratika, mtaumia nyinyi wote. Siku hizi mnaumianga nyinyi wote, watoto, na watoto ndio wanaumianga sana. Jua utaenda upate bwana mwingine, huyu ataenda apate mke mwingine. Watoto watatoa baba mwingine wapi? Watoto watatoa mama mwingine wapi? Manake mama mwenye atakuja ni mama kambo na mnawajua. Baba mwenye atakuja ni baba kambo na mnawajua. Wanakuwa tishio kwa watoto wetu. Kwa hivyo kama unaweza ukavumilia ndoa yako, mume hakuchapi, hakuna vitu za maajabu anafanya, mi nasemanga hiyo ndoa navumilia. Kitu yenye mimi inanitoanga kwa ndoa ni vita. Juu mimi huwezi ukanichapa wakati mimi ninakulanga vizuri nikuwe na afya, alafu unakuja kuharibu afya yangu. Hapana. Hiyo hata Mungu nilishamwambia hiyo vita siwezi nikavumilia. So guys, tumefika mwisho wa video yetu. Usisahau kulike video, usisahau kunifanyia dua pale kwa video wa Tanzania. Mungu awabariki sana. Na Wakenya tuige pia tabia ya Watanzania. Wanga wanaacha wanaku appreciate na pia wanakufanyia dua. Na hivyo ndio tunafaa kukua. Mahali umeona nimekosea, niambie Zamzam, video ya leo imekuwa na hii shida na hii shida. Kesho utaona nitarekebisha, lakini usinitukane. Hiyo si ungwana. Sawa? Utakuja kukufa, watu wanaanza kuona zile vitu ulikuwa unaandikia watu kwa comment section. Za nini sasa? Andika kitu nzuri, hata ukikufa saa hizi, ile maombi yako itakuwa bado inabariki watu wengine. Mtu atakuwa anaona nini, comment yako yenye umesema, Mwenyezi Mungu akubariki, akupatie umri mrefu. Mwingine anakuja anasema amin, mwingine amin, mwingine amin. Ukiwa pale ndani ya mwanandani pale kwa kaburi, zile ni benefits zako za dua yenye umeombea mtu. Sawa guys, unaweza ukachuma kila mahali. Ukikuja ukipata video yangu, unaweza ukaacha maombi hapo, ukienda kwa mwingine ukaacha. Unaona venye mnaendanga mkiacha matusi, matusi, matusi kila mahali. The end of the day ukifika kwa nyumba yako, unapata na stress, unakuwa yani na depression, unakuwa na mashida, vitu zenye hata zingefunguka tu kwa kufanyia mtu dua. Ukienda the end of the night, yani usiku ikifika ama kukicha, unapata vitu zingine baraka zinakuwa. Sasa wewe unaenda ukikasi watu, ukienda ukitukana watu, ule mtu anasikia uchungu, pia anakutolea sumu yenye iko kwake. Ukitukana mtu guys, wacha niwaambie venye sisi tunafanyanga. Unatukana mtu na kuja naangalia kwanza profile yako. Si mnaonanga hizi vitu mkiambiwa? Unaenda kwa hiyo profile ya mtu unamwangalia, unamwangalia. Na wakati nakuangalia huwezi ukajua nakuangalia na jicho ya hasid ama nakuangalia na jicho ya rehema. Na hapo unakuwa mwenye kuadhirika na hasad. So Kama una commentingi venye unataka, jua kuna hatari dhidi ya kufanya nini? Kukomentia watu vitu mbaya. Unaambia mtu kitu yenye hajafanya, yeye hajafanya hatia tu kukuja kutoa video mrefu ama kufanya venye amefanya. Yeye hajakutolea wewe na kufanya na nia mbaya. Wakati mwingine naweza toa video huku nikijoke, nikijifurahisha, maybe hiyo siku nimekuwa nikifurahi na kuja kushare na nyinyi. Unabaki hapo umenitukana. Mimi naingia kwa comment section yako na kuangalia, nasema sasa huyu ananitukana na venye huwezi ukajua mdomo yangu na huwezi ukajua macho yangu. So make sure unafanya dua every day. Ukienda kucomment video za watu, make sure unafanya dua ya kujiprotect na ujue malaika wanaandika vile vitu unaandikia watu pale kwa comment section. Mbarikiwe na tuzidi kukua pamoja.